Msafara wa msanii Diamond Platnumz ukiweza kuwasili hapa Hayati kwa shughuli nzima ya siku ya leo tutaenda kuifahamu soon. Kwa hiyo kupitia Bongo Trending TV, kama hujapata nafasi ya kusubscribe, huu ndio muda sahihi wa kusubscribe na kupata matukio yote yanayoanza kwenye msimu huu baada ya kumaliza Ramadhani. Kwa hiyo kama tunavyoona Simba la Masimba Dangote ya kwanza hiyo hapo ambayo tunaielewa ni gari ambayo Diamond Platnumz alinunua kwa fedha nyingi sana za Kitanzania, na tunaona leo amekuja na msafara wa gari zisizopungua 5. Hii inaonyesha kabisa yeye ni msanii ambaye amefanya revolution kubwa sana ya mziki na ni msanii ambaye anafanya makubwa kwenye tasnia nzima ya mziki. Huyu ni Diamond Platnumz ambaye tunasubiria aweze kushuka kwa ajili ya kwenda kwenye tukio zima ambalo linaendelea siku ya leo. Unataka kujua ni tukio gani na kitu gani ambacho kinataka kuendelea? Basi baki na Bongo Trendy kwa sababu kuna vitu vizuri msimu huu vitaendelea hapa ndani ya Bongo Trending TV. Hii ni moja ya historia ambayo mimi nataka nikwambie. Gari ya kwanza kabisa ambayo unaiona hapo nyuma ni gari ya Diamond Platnumz ya kwanza. Gari ya pili ambayo unaiona hapa inayofuata ni gari ya Diamond Platnumz ya pili, na gari ya tatu unaiona hapa ni gari ya Diamond Platnumz ya nne kuinunua, na gari inayoenda kufuata pia ni gari nyingine ya tano ya Diamond Platnumz kuinunua, na gari ya mbele ya sita ni gari ya Diamond Platnumz pia kuimiliki. Hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond ameinvest pesa nyingi sana, na inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye kwa heshima ambayo yeye mwenyewe amejitengenezea na Watanzania wamempatia, basi anastahili kabisa. Hii yote inaonyesha ni hali gani ambayo Tanzania tumeweza kuheshimisha mziki wetu na msanii Diamond Platnumz ameweza kuheshimisha mziki wetu. Haya mara nyingi tunaona kwa kina Rick Ross, tunaona Lil Wayne, tunaona wasanii ambao wanafanya vizuri nje ndio wanamiliki magari ya thamani mengi kama haya, lakini hii yote inaonyesha Diamond ndio maana ameweza kupenetrate kwenye mziki wake, ameweza kufanya mengi makubwa kwenye mziki wake. Yote hii ni kwa sababu ya investors anazozifanya kwenye kuinvest kwenye mziki wake. Hii inakuonyesha kabisa kwamba tuendelee kuheshimu kile cha kwetu na tuendelee kukipenda cha kwetu kwa sababu kinawezekana. Ukikiheshimu na ukakipenda cha kwako basi inawezekana. Na hii inaonyesha kabisa Simba la Masimba Dangote, gari yake ambayo imeandikwa Simba 1, hiyo hapo ya kwanza kabisa, mnyama mkali kabisa umepona kama hivyo. Hii inaonyesha ni gari ambayo Diamond anamiliki, Simba ya kwanza. Tunaona Simba ya pili. Kama nilivyowaambia, msafara ni mkubwa sana, watu ni wanasubiria kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo tubaki tuangalie nini.
Naomba tumove.
Hali ya nyuma.
Twai, ongezeni mwendo kidogo.